Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi ni TV47 Matukio. Ilivyo desturi kila siku ya Jumanne, mtazamaji, tunaangazia mustakabali wa taifa tukikujuza ni yapi yanajiri humu nchini, kwa sababu haya ndo maswala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Siku ya leo mtazamaji, tutakuwa tunapiga tathmini siasa za upinzani na vilevile kuweza kutathmini kwa undani zaidi namna uongozi unavyoendelea humu nchini na ni kipi kinafaa kufanyika wakati huu ambapo vyama mbalimbali vinajipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Vilevile mtazamaji, tutakushirikisha, endelea kusema nasi kupitia nambari ambazo zitatundikwa kwenye kiwambo chako. Tupigie simu, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp na vile vile ingia katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Digital, akaunti ya kwetu pale kwenye X unatupata at TV47 Digital, akaunti ya kwangu at Josh Onsare, na vile vile tuko mubashara pale kwenye YouTube TV47 Kenya. Tuzungumze, tutoe maoni yetu. Mwisho wa siku tutakuwa tumejenga ule mustakabali wa kitaifa. Na hivi sasa mtazamaji, hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni ambao nawatambulisha hivi sasa ili tuweze kuwafahamu na tuweze kusikiliza hisia zao kuhusiana na namna uongozi unaendeshwa humu nchini, ambao niko nao kwa sasa studioni. Kwanza kabisa niko naye Wanjiku Thiga ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa vijana kutoka chama cha DCP. Karibu sana Wanjiku.
Asante Josh.
Na vile vile mtazamaji, niko naye Robert Alai. Robert Alai ni mwakilishi wadi wa wadi ya Kileleshwa. Mheshimiwa, karibu sana ili tuzungumzie masuala haya.
Asante, nimeshukuru.
Mtazamaji, karibu sana. Tuanze moja kwa moja kuyaangazia. Mheshimiwa Robert Alai, ningependa kufahamu hivi sasa tunazungumzia siasa, uongozi, na najua mambo yameshika moto kweli kweli.
Naam.
Kwa mtazamo wako, siasa za sasa humu nchini unazionaje kama kiongozi? Zinafaa, hazifai?
Nafikiri siasa ni siasa. Unajua inafaa kulingana na wananchi wenyewe, wanaona kwamba hii ndiyo siasa ya inaweza kuongoza maisha yao.
Ndio.
So kama Wakenya wameamua kuendesha siasa yao vile wanafanya sasa hivi, nafikiri ni sawa, na nafikiri ni vigumu sana kwamba kuna mmoja wetu mwenye tumempoteza na ni baba wetu wa kisiasa, Baba Raila Amolo Odinga, na tumempoteza zaidi ya mwezi mmoja uliopita, na tunaomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Naam.
Lakini pia kuna wengi sana wataumia kisiasa na kuna majamii nyingi sana. Unajua Baba Raila Amolo Odinga kwa siasa ya Kenya kwa zaidi ya miaka 30 amekuwa akiamua, na amekuwa akiamua kwa sababu kuna wengi sana kwa chama chetu mwenye wamepata kura kwa kubebwa mkono tu na baba na kutajwa tu kwamba baba amesema huyu candidate.
Kutaja tu.
Kuna wengi sana hata hawajui kukampeni, wengi sana MCA, MPs na so. Lakini pia upande huu mwingine kuna wenye wamekuwa siasa yao ni kushambulia baba. Wakishambulia baba tayari wanapata kura zaidi ya 50%.
Naam.
Sasa nafikiri baba kupoteza kwa baba inafanya wengi sana hata sasa hizi kwa siasa ya Nairobi kuna baridi, kuna wengi wanasema kwamba hii siasa sasa inakuwa ngumu sana, hatujui tuanze wapi, kwa sababu unajua chenye baba alijenga pia kisiasa, alikuwa na ideology, lakini kulikuwa na ile cult of personalities kwamba baba mwenyewe kuna watu wanamfuata tu kwa sababu ni baba, ni movement ya baba.
Baridi iko. Ndio. Movement.
Na hiyo ilikuwa inafanya kwamba kama mtu anataka kusimamia urais, Kibaki, Uhuru ama Ruto, alikuwa anasema tu kwamba yeye anapinga baba. Kama ulikuwa pande wa Ruto, saa zingine sio lazima useme unataka kufanyia wananchi nini.
Ndio.
Unasema tu kwamba wewe hutaki huyu mtu, walikuwa wanamuita mtu mwenye ajui Mungu, sijui Muguruki, kila mtu alikuwa na jina yake kwake. Lakini kwa upande wa baba pia ulikuwa unashambulia tu mpinzani wako, na ilikuwa ni vigumu sana kuendesha.
Bila shaka.
Sasa unajua lazima watu wa recalibrate siasa yao na wajue kwamba watakuwa wanaambia wananchi nini, watakuwa wanaambia wanaenda kufanya nini, watakuwa na synchronize na wananchi na ideologies, kwa sababu kuna siasa yetu imechangamka kwa vijana wamejitokeza na wamesema kwamba wanataka mabadiliko, na hao vijana watakuwa real, watakuwa relevant 2027.
Watakuwa wale walikuwa wanajiita Gen Z, na hao Gen Z watakuwa wanataka uongozi, lakini wamejiandikisha kura, kuandikisha kura wakuje. Wengine watakuwa wanasimamia eneo bunge ama mawodi fulani, wengine watakuwa wanataka kwenda governors, lakini watakuwa wanasema kura, watakuwa wanasimama kwa nani, msimamo upi?
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana Robert Alai kwa kutufungulia na kauli hizo. Wanjiku Thiga, tukizungumzia siasa ama tathmini ya upinzani, alivyosema Alai kwamba hatuwezi zungumza bila hata kumtaja Raila kwa sababu tunajua amekuwa kiongozi wa upinzani kwa muda mrefu. Na sasa we Wanjiku Thiga, we ni kijana na pia kabla ya kifo chake Raila Odinga alishabikia vijana wa Gen Z wakati ambapo waliingia barabarani kupinga serikali haswa katika sehemu mbalimbali, katika sekta mbalimbali. Wewe kama kijana, tukizungumzia siasa ama tathmini ya upinzani, mtazamo wako ni upi? Tuko kwenye mwelekeo sawa kama vijana katika kuendeleza taifa hili?
Ndio, asante sana Joash.
Naam.
Niseme kwanza pia tulimpoteza kiongozi Raila Odinga. Na kwamba tukiona siasa kwamba kweli inaendelea bila yeye kuwepo, inaonyesha kwamba maisha ni
Mafupi.
Ndio ni mafupi na watu pia huo, maisha huwa inaendelea. Lakini tunamshukuru sana kwa ile role alicheza katika nchi hii na ku ensure kwamba demokrasia, sustainable democracy imeendelea katika nchi yetu.
Naam.
Vile vile wakati wa vijana na wakati tulianza maandamano, hatukufurahishwa na ile decision Raila Odinga alichukua akamsupport President Ruto, na vile vile tukaona kwamba wame ignore yale maneno vijana walikuwa wanataka kusema.
Ndio.
Na nimshukuru kiongozi wetu Rigathi Gachagua kwa ile platform amepatia vijana katika chama chetu cha DCP. Ameweza kuunga vijana mikono kwa sababu tumeona kwamba vile ambavyo hii serikali imefanya utekaji nyara wa vijana kwa ile sauti wako nayo. Mimi kwanza nikiwepo mmoja wa vijana ambao wametekwa nyara kwa karibu mwezi kwa sababu ya ule msimamo niko nao. Kwa hivyo mimi ningesema mahali tupo katika tathmini ya uongozi, tunaona kwamba kuna ushikamano katika United Opposition. Na tunaona kwamba ina support vijana, na tunaona huo ushikamano wa United Opposition pia, na hizi by-elections zinaendelea. Umeona kwamba tumeweza kusimamisha kiongozi moja katika Malava, tumesupport DAPK. Pale Kisa East tuna support DCP. Tukiingia Magarini tuna support DCP, Kariobangi pia vile vile, na pale Machakos pia tuna support Wiper. Kwa hivyo kuna ule ushikamano katika United Opposition na tunapatiana alternative leadership kwa sababu tumeona kuna mtikiso kubwa sana katika uongozi nchi, na sasa kama opposition na kama kiongozi wetu Rigathi Gachagua amekuwa akipeana tofauti ya uongozi, na tukikaribia 2027 tuone vile kutavyoenda.
Wanjiku, umezungumzia swala la mshikamano wa viongozi na naelewa fika we ni mwenyekiti wa muungano wa vijana kwenye chama cha DCP, na naelewa mara nyingi vijana wametajwa kwamba hivi sasa hawachukui kura, wako tu wanafuata wale wakongwe kwenye siasa. Labda wewe kama kijana kiongozi, ni mikakati ipi mmeweka kuhakikisha vijana ndio wana ule mshikamano na wachukue kura, kwa sababu mwisho wa siku kura ndo ambayo italeta viongozi? Mnafanyaje?
Asante, hilo ni swala nyeti kabisa. Katika DCP tumepatiana ule platform wa vijana na wanawake kwa uongozi, na tuko na county youth leaders ambao wanafanya mikakati ambayo inavuta vijana kuregister kama voters.
Ndio.
Wacha niseme kitu moja na tuzungumze who are Gen Zs in Kenya? Gen Zs, they like arriving. Wanapenda kufika pale. Processes hawapendi, na sasa sisi kama DCP tunawafunza kuna processes ndio tufike pale kwa ballot. Wanataka kupiga kura ndio, lakini waelewe kwamba lazima wachukue kura kwanza. Na sasa unaona vile ambavyo kama platform ya TikTok, vile ambavyo unaweza kujiorganize.
Pia lazima wajiorganize vizuri pia waende kuchukua kura. Sasa sisi tumekuwa tukifanya campaign voter registration drives pale mashinani, kwa sababu hapo ndio vijana wako, si hapa tu informal settlements na town. Pia tuko huko mashinani tukisukuma vijana. Unapata tunashirikiana na IEBC, tunaleta IEBC katika vyuo vikuu pale, tuseme eneo kama Murang'a, kama Homa Bay, kama Kitale, tunashirikiana na wao ili vijana wachukue kura. Na tunaelewa kwamba na tunashukuru IEBC tuko na muda until 2027 kuendelea kuchukua kura. Kwa hivyo hizi ni mikakati tunaendelea kusukuma vijana wachukue kura.
Naam.
Na vile vile tuko na by elections, kwa hivyo pia tunazingatia bit sana kwenye by elections, lakini najua tutarudi kwa hizo voter registration drives. Ndio.
Naam, shukran sana Robert Alai. Tukizungumzia siasa hizi za upinzani, dada yetu hapa amesema kuna mshikamano ambao ni wa the United Opposition, na tungali tunaona namna ambavyo kuna vuta vuta ya chini ya maji ambayo tunaiona tu peupe. Unapata kwamba kiongozi mmoja yuko upande huu anataka kuwa yeye ndo rais, mwingine upande wa pili pia anavuta upande wake anasema anataka kuwa rais. Mwelekeo kama huo, Robert Alai, najua umekuwa kwenye siasa na pia upinzani haswa, tunavuta wapi, tunaelekea wapi?
Naamini kwamba saa hizi Wakenya wanajitafutia uongozi kwa njia tofauti tofauti.
Ndio,
Kuna wengine wanatumia njia za kidini, njia za kikabila, njia za kusema wengine hawafai na wengine wanafaa, na wako na sababu zao.
ndio,
Naamini kwanza, wacha niongelee mambo ya vijana kujiandikisha, kwa sababu nimekuwa tangu tuanze kufanya ile continuous voter registration imekuwa ni vigumu sana na kuleta vijana, lakini nafikiri kwa zile wodi za Nairobi nafikiri tuna rank as number one kwamba tumeweza kuregister more than 1200 vijana mpaka sasa hivi.
ndio,
Na najaribu sana kuchangamsha vijana na kuambia kwamba hata kama upendi Alai, jitokeze, ujiamulie uongozi. Sio lazima unipende, sio lazima ukuwe supporter wangu, lakini ili Kenya ipate uongozi wake lazima tuweke vijana mbele na tuwaambie umuhimu wa kujiandikisha kura, lakini pia umuhimu wa kupiga kura, kwa sababu unakumbuka kwamba milioni 8 hawakupiga kura last general election, na imekuwa ni vigumu sana kwa sababu unajua lazima utembee door to door, lazima pia saa zingine walipie nauli.
ndio, ndio, ndio,
Kuna vijana wengi, na saa hizi unajua ile registration wanaifanya tu kwa ile constituency office ya IEBC. Na saa zingine unapata kama ni constituency kubwa kama Nairobi hapa sio shida ya kubwa sana, lakini Nairobi kuna shida ya usafiri. Unapata kwamba usafiri inakuwa mgumu sehemu kama, you know, kama mashinani. Mashinani unapata kwamba constituency ni kubwa sana. Sasa unapata vijana wanatembea mwendo mrefu sana kuenda kujiandikisha, lakini nafikiri kwamba watakuwa wanafanya ile mass registration itakuwa mwaka ujao. Itakuwa ni vizuri kwamba kuchangamsha vijana, kuambia na kutumia lugha yao, kwa sababu wanajua kwamba IEBC pia wamesema kwamba hawana hela saa hizi ya kutosha, lakini nafikiri kwamba wajatumia lugha ya vijana kuhakikisha kwamba vijana wanajitokeza na registration, alafu wajue umuhimu, alafu wafanye civic education, waambie una register kwa nini, kwa sababu wengine pia wajui, kuna wanafikiri wana register ili kusema one term, wengine wanasema wana register ili kusema two term, lakini una register kwa sababu ipi?
ndio,
Kwa sababu ukitaka huduma za afya hautapata kama wewe ujiamulie kiongozi wako.
ndio,
Unataka barabara, unataka ni, lakini nafikiri pia tukirudi kwa siasa ya upinzani, si tumekuwa upinzani na watu wengine saa hizi bado wanasema kwamba ODM is still an opposition party, na ODM ndio chama inaongoza upinzani bado sasa hivi kwa miaka mingi.
ndio. Na kimedumu kwa miaka mingi pia.
Unajua nani, tulikuwa tunataka, because tunataka ku hand over hiyo upinzani kwa Wanjiku na wenzake, tulikuwa tunataka kuwafunza, tufanye induction, tuwaambie kwamba hivi ndio unaorganize upinzani, hivi ndio unaorganize resistance.
Ndio, ndio, ndio.
Sio lazima useme shares, lazima ulete watu wote. Baba alikuwa baba wa wote, na baba ndio ilikuwa vigumu sana saa zingine wakati wa BBI nilijionea mwenyewe, unasafiri na baba kwa helikopta moja, lakini akiland sehemu kama Isiolo unapata full structure ya mtu mwenye amejua baba kwa miaka 20. Namuuliza baba, hao watu uliwajua lini? Anawajua na jina. Alafu alikuwa na communicate. Siku ile baba alikufa tarehe 15 Oktoba pale kwake Karen, sio viongozi wa kisiasa, sisi tumechaguliwa, lakini mtu wa kawaida Alikuwa anasema baba, kwa mwezi siku anakosa shilingi 1,000, 2,000, lakini alikuwa anataka kusikia information kutoka kwako.
Hata yule jamaa mwenye alikuwa anamnyoa kinyozi wake 17.
Sasa unasikia vinyozi hapa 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 Nairobi, our Parklands area MCA Stephen Ndegwa alikuwa mtu mwenye alikuwa anajinyoa kwa sababu baba alimpatia ticket na hakuwahi kanyaga ground kwa campaign.
Ndio.
In fact, wenye mbunge wa eneo hiyo alikuwa anamtaka, aliweza kwa sababu ya tiketi ya baba aliweza kushinda ile ward na hivyo ndio unakuwa unajivunia kwamba tutaweza kutaka Wanjiku kesho anakuja Siaya, anakuja Alego, anapata ndugu.
Ndio. Ni hivyo.
Mimi kwetu niko na dadangu anaitwa Muthoni, Muthoni Ouko, mwenye ameolewa kwetu, anatoka Subukia lakini ameolewa kwetu.
Ndio.
Alikuwa yeye ni activist wa education sana, mnamjua. Huyu ni shemeji yangu na anataka kuwa women rep wa Nairobi na namshika mkono. Ukienda kwa Muthoni atakwambia vile tunaishi na watu kama jamii, mwingine ni Mtaita, mwingine Mkikuyu, mwingine Mluya, kama jamii ya Kenya, na tunashikana, alafu tunasema kwamba tunataka Kenya iendeshwe hivi.
Iende mbele.
Naam.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, kauli nzuri sana Wanjiku. Tukiendelea tu kuzungumzia masuala haya, naelewa fika asilimia fulani, tuseme baadhi ya vijana wako kwenye upinzani sana. Nikisema we ni mmoja wao, angalau nimekufuatilia hadi wakati ambapo ulikuwa pale Kahawa umezuiliwa, kesi yako ikiendelea, nilikufuatilia pia kuweza kufahamu mengi tu, mbona huyu dada kashikwa na jamaa fulani na kulikuwaje, kufuatilia taarifa ambazo tunazipeperusha. Tunapozungumzia vijana wa Gen Z ambao tuliona walikuwa upinzani na naamini wako kwenye upinzani, mlikuwa mnasema tribeless, swala ambalo ni nzuri, na vilevile kuna hili swala la leaderless. Mnalikabili vipi? Kwa sababu hatujaanza kuona vijana ambao wanajitokeza wanasema sisi tunataka kuwa marais wa taifa hili, na tuko na vijana wa Gen Z ambao watatupiga jeki. Tuliona akina Kebaso Morara wakaweza kujiondoa, tukaona Kasmuel hivi sasa ni Youth League leader wa ODM. Labda nyinyi kama vijana ambao mko kwenye upinzani bado mnashabikia kuwa leaderless au mmeweka mikakati ya kuhakikisha mnapata kiongozi kijana ambaye atawania wadhifa wa urais, tukuwe na gavana kijana, tukuwe na seneta kijana, hivyo hivyo mpaka chini?
Asante Joash, na kabla ni kujibu nirudishie kiongozi ya Lai.
Ndio.
Rigathi Gachagua si mtu ambaye amtafunza siasa.
Ndio. Ndio.
Yeye in fact sahii ukiona wote wanamfuata Mbeere North, kile ambacho anafanya, ile kampeni anafanya pale Mbeere North. Na ukimwona kiongozi wetu anaamuka asubuhi saa 10, unamwona ako kwenye barabara ameanza kufanya door to door campaign. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, ule mtu ambaye walimuimpeach wakasema after wiki 2 atakuwa amesaulika, ameleta tatanishi kubwa katika hii Kenya. Na unakumbuka wakati baba alipoaga, Rigathi Gachagua aliondokea siasa, akamon Raila Odinga vilivyo kwa wiki 2 akanyamaza. Na for those 2 weeks kila mtu alikuwa anauliza Rigathi Gachagua kwa wapi, aje atueleze, tunataka kumsikiza akiongea. Na mnajua wakati Rigathi Gachagua jambo lolote anaposema linakuwa wazi, linatendeka. Mliona akizungumza kuhusu swala la Mau Forest na maneno ya ukataji miti na mbona imeachishwa.
Ndio.
Yeye ndio anafichua maneno ambayo inaendelea, na ni yeye kiongozi ambaye anapigania haki za wananchi Kenya hii. Kwa hivyo Rigathi Gachagua si mtu ambaye atafunzwa siasa na ODM. Rigathi Gachagua is a political scientist na ni movement hii Kenya sahi, and is the next president of this country. Sasa niongelee kuhusu vijana katika nchi yetu ambao wanasema tumekuwa na hiyo movement ya tribeless, partyless and leaderless. Lakini ukiangalia kwenye DCP tumejipanga vilivyo na tuko na viongozi. Na hawa viongozi hata tuseme tu katika mashinani, hata tusiende wale ambao wanawania Senate, Women Rep ama MCA, wale tu youth leaders katika county platform yetu ya DCP ni vijana ambao wanachagua viongozi wao wenyewe. The other day nilikuwa pale Nyeri na walikuwa wananiambia tunataka kufanya elections zetu zenyewe sisi tujichagulie vijana wenzetu ambao watatuongoza. Kwa hivyo vijana wameanza kuelewa kwamba being leaderless haitatupeleka pale ambapo tunataka, kwa sababu tunataka kuwa na viongozi wetu pale 2027. Kwa hivyo they are starting to organize under leadership. Na maneno ya partyless, tunafunza vijana kwamba sauti yao That they can only exercise their political voice through a party. Na kwamba Kenya is a system and it organizes through a system and the system ni chama.
Ndio.
Kwa hivyo kama DCP tunaendelea kupea vijana uongozi, platform za for leadership katika DCP.
Ndio.
Vile vile na najua umezungumzia kuhusu Morara Kebaso. Mimi Morara alikuwa ananitatanisha kabisa kwa sababu alikuwa anaambia vijana waingie chama chake cha Inject Party na alikuwa tu na professional certificate. Sasa ninajiuliza, ameambia vijana waingie kwenye chama na hana chama bado. Kwa hivyo ni vizuri pia tukiongoza vijana tusiwapoteze, kwa sababu 2022 tuliona a lot of tuliona ile siasa ya watu walikuwa wanazungumza, watu wana concede for each other. Vijana wengi sana waliumia, vijana wengi sana waliambiwa keti chini, tuache wazee waongoze. Sasa 2027 vijana ndio wataongoza, na DCP kama sahi niko na over 500 aspirants katika DCP Youth League ambao wanataka kusimama, wako registered aspirants, wameshaanza kazi pale mashinani na wanachukuliwa na wabebwa na jamii zao kama viongozi.
Labda kuna rais kijana kutoka DCP?
Bado hatujapata rais, lakini tuko na senators, tuko na deputy president ambaye ni Cleophas Malala na ni kijana. Ndio.
Sawa. Ren, karibu sana katika studio. Koech Ren ni mchanganuzi pia wa maswala ya kisiasa na vilevile uongozi. Tushaanza kuzungumzia maswala ya siasa zilivyo humu nchini, na tukizungumzia siasa hivi sasa zimeshika kasi. Upande wa serikali wanavuta upande wao, upande wa upinzani pia unavuta upande wao, na Alai alisema kwamba ndo maisha ya siasa ya taifa hili na ni kawaida ya maisha ya siku hizi. Sijui tathmini yako ya siasa za sasa iko vipi, Ren?
Naam, siasa za sasa katika taifa letu la Kenya mara nyingi tumejadili hapa katika studio, kidogo inachanganya na ni tatanishi.
Ndio.
Viongozi wetu katika siasa ya Kenya kidogo naweza sema si komavu. Tumefanya shughuli ya kufanya ile inaitwa comparative politics ambayo kama hivi juzi tumeona katika ile by election ndogo pale katika Mbeere. Tunaona viongozi wanakabiliana na maneno, matusi, mambo ambayo hayafai katika uongozi. Wakimdanganya mwananchi ambaye kidogo sioni, imebaki miaka 2 tufike uchaguzi mkuu.
Ndio.
Wale viongozi watachaguliwa, katiba inasema kukuwe na by election lazima kujazwe pengo. Lakini yale mambo yote yanatamkwa pale, sioni kama wale viongozi wakichaguliwa kuna kitu kubwa sana watafanya pale katika hiyo by election. Walakini tukisonga mbele kama taifa tunafaa kujua kwamba tunafanya siasa za sera, siasa za kumsaidia mwananchi, bali si siasa za kujipiga kifua na siasa tunasema ya kingpin. Mara nyingi nimekumbusha watu mambo ya kingpin. Ufalme wa Mungu ndio pekee una huo ufalme. Walakini mambo ya kingpin na uongozi, kiongozi unafaa kuwa wa kumtumikia mwananchi, bali si kujiita kingpin ama bla bla katika taifa letu.
Ndio.
Naam.
Naam, shukrani sana kwa Red kwa kauli hiyo. Tutakuwa tunaendelea na mengi zaidi, mtazamaji. Tunaendeleza mazungumzo ya mustakabali wa taifa tukitathmini siasa humu nchini na pia kugusia upinzani unajipanga vipi katika siasa za mwaka 2027. Tusikilize Wakenya wanasemaje kutoka mashinani. Mwandishi wetu Nicholas Mbai kutoka Machakos naarifiwa yupo tayari. Nicholas Mbai, hali iko vipi na wakazi wanasemaje kuhusiana na tathmini ya siasa za upinzani?
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, kwani kwenye mada kuu ambayo tunaizungumzia siku ya leo, siasa za upinzani hapa nchini, ikiwa ni mwaka mmoja wa utendakazi, mwaka mmoja wa siasa umesalia kabla ya 2027. Wananchi nao wanasemaje katika swala nzima hili la siasa za upinzani, na je, wameweza kuwapa mawaidha yepi? Tuwasikilize wanasema yepi.
Kwa majina mimi naitwa Saja Philippe, Secretary General wa Chama cha Uzalendo. The opposition today is not that firm, it's not well structured, and it's not that powerful that it will challenge the government. They must improve on how they do the politics. They must base it on issue-based. They must come up with agendas against the government. And we must see the difference in between what the opposition wants to offer us and what government is doing. It's not like when Azimio was formed. Azimio was formed based on a particular agenda of change. That's the Best thing that opposition right now, the united opposition should focus on a particular united agenda. My advice to the united opposition is very clear. Number one, we must agree to come together and make sure that we get the flag bearer on time. The latest that we must give our flag bearer is by mid next year, 2026.
Naitwa Boniface Maike, MCA kutoka Kalama Ward. The opposition has a long way to go, if at all it's fighting to win this 2027 elections. And the reason I'm saying that, point number one, they seem to be lacking an agenda. And since day one, you'll find that their agenda has been to remove the regime, which is there. It is good. It is a nice agenda. But remember, before you convince the voter to vote for you, Kenyans, we vote on basis of economic perspective. Kwa hivyo sasa kama hawa watu wa opposition kazi yao ni kusema, "Oh, Kasongo must go, Ruto must go, hii regime tawe." All those things are political rhetorics, which by the end of the day may not resonate well. And that is why sasa unaona sasa wakienda mahali ukisema one term, mwingine anakuambia two term, inakuwa ni kama ina neutralize. So they need to come up with a proper agenda. Look at how the current regime won into elections. They created a narrative, and the narrative was Hustler, ikaanza dynasty. They have to come up with something sellable to the Kenyans. Already, as we are listening to the president, he has started selling a narrative that he wants to change Kenya from the third world to first world. The opposition has ignored a very important people, the Gen Zs. And this is evident in all the by-elections. Hakuna Gen Z amesapotiwa na opposition. Opposition imeenda ikachukua, angalia huko Mbeere, angalia wapi, angalia hata hapa Momboni. Opposition is not standing with the Gen Zs. And the Gen Zs will form a very, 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 very big swing votes, either side. Jambo ingine ambao wanaonekana they are so indecisive in the choice of their candidate. It's one year down the lane, na mpaka sasa hawajaamua ni nani atashindana na Ruto. Mpaka sasa hawajaamua. The other side already wanajua ni Ruto atakuwa kwa ballot. But unasikia Matiang'i, unasikia Kalonzo, unasikia Gachagua, unasikia hata sijui nani mwingine huko anataka kukuja, hata Karua ametangaza. So through that, it will make these people not to come up with a decision.
Jina langu ni CPA Alois Makau Mutua, mfanyabiashara hapa Machakos Town. Kile naweza sema kuhusu siasa ya upinzani, as far now, naweza sema kwamba tumeanza what we call alignment na advancement in knowing who is who and who is to that side and this side. Naweza sema kwamba bado siasa haijafika climax. Wakati Gen Z wataamka na waseme hao wamejipanga hivi na vile, ndio tutajua who is who, because the Gen Zs have the number and they have good brains. Tunaona kwamba siasa itakuwa hatari sana na itakuwa hali ya juu, hata itawazidi ile historia ya kitambo watu wamezoea.
Yamekuwa ni maoni ya wananchi hapa katika kaunti ya Machakos kuhusiana na suala nzima la siasa za upinzani na mawaidha yao. Ni kusubiri na kuona ifikiapo 2027, je, kunakuwa na mabadiliko au wimbo utakuwa ni ule ule mmoja? Mimi ni Nicholas Mbai, niwaregeshe kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Nam, shukran sana Nicholas Mbai kwa tathmini hiyo. Tuelekee Mlima Kenya. Laban Muhinda yuko katika eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Tusikilize hisia za wakazi wa eneo hilo kuhusiana na tathmini ya upinzani. Laban Muhinda, usukani kwako.
Naam, Onsare, na tukizidi kushirikisha umma hapa katika kaunti ya Laikipia, hususan mji wa Nyahururu, ninao tu baadhi ya wazee kutoka mji huu ambao vile vile ningependa kusikia hisia zao ni zipi kuhusiana na tathmini ya siasa za upinzani humu nchini. Karibu tu ndani ya TV47, ukianza kwa majina, tueleze unahisi siasa za upinzani humu nchini ziko katika hali gani?
Ama Mr. Raban, kwa majina naitwa Peter Wagura. Mimi ni mwenyeji na mkaaji wa hapa Nyahururu, Laikipia West. Katika hii miungano ya kisiasa kama opposition, Ningeona, mimi naona tu langu tu ni kuona hawa watu vile wanakibizana, ni kama farasi wawili wako katika hali ya harakati, ili katika hali ya mashindano ya upinzani. Langu ni kuona ya kwamba hawa watu waheshimu wananchi wa Kenya, kwa sababu sisi sote ni kitu moja, na kusiwe kuna mtu anasema huyu sijui ako namna hii, huyu sijui hajasoma, huyu sijui hana akili. Hiyo maneno tuachane nayo, kwa sababu sisi wananchi wa Kenya, sisi ndio waamuzi.
Asante sana. Na wewe bwana, ukianza kwa majina, tueleze unahisi kuwa siasa za upinzani zinaendeshwa kwa njia gani? Utasongea pale.
Okay. Jina langu ni William Ng'ang'a Kariuki ama Coach Fabage kutoka town ya Nyahururu, Igwamiti Ward, County ya Laikipia. Tunaona katika hali ya siasa na chama ambazo ni za opposition ama chama za upinzani ni ya kwamba tusije ati tukatukanana, manake kutukanana haitakupatia political mileage. Ile itakupatia political mileage ni vile utafanyia wananchi wa pahali umetoka. Kwa hivyo hatutaki marumbano ya siasa na kutukana wale wengine. Ufanye vile utafanyia wananchi kazi, lakini sio kutukanana.
Unadhani kuwa joto la kisiasa humu nchini linafaa kwa sasa?
Tuseme joto ya kisiasa sasa haifai kwa sasa. Tugojee hii miaka miwili inakuja. Wakati bunge tu itakapofunjwa namna hiyo, tuambiwe sasa siasa ziendelee hiyo miezi 8, hiyo ndio itaanza ile siasa kali ambazo zitamea mizizi katika kaunti za ama kaunti na Kenya kwa ujumla.
Asante. Na wewe bwana, ukisongea tu hapa tunaona kuwa kuna mrengo wa upinzani one term, kuna mrengo wa serikali two term, na siasa zimeanza kuchocha. Unahisi kuwa siasa zinazoendelea kwa sasa zinastahili?
Kwa mimi naitwa Charles Wahome na mimi ni mkazi wa Nyahururu. Tuseme mambo ya siasa, siasa inaweza kuwa kila siku kwa sababu kuna makosa ambayo inafanyika kwenye serikali na ule ambaye ako katika upinzani anaweza kuongea ile mabaya anaona. Na kwa sasa kama ni mambo ya kisiasa huko mbele, tuseme mashindano ni mazuri, ule atakayeshinda atashinda, lakini ile kitu baya ni matusi. Hakuna la kusema ati huyu ako namna hii, huyu ako namna ile. Sisi ni Wanakenya, tuongee kwa siasa, siasa mzuri za watu ambaye wako na civilization.
Kwa hivyo wito wako kwa viongozi wa kisiasa wanapoendeleza kampeni ama shughuli za kukutana na wananchi ni upi?
Mimi msimamo wangu katika kuendesha mambo hiyo, mambo ya kisiasa, mimi nitarudia vile vile kwa sababu ikiwa ni wanasiasa, mimi nakumbuka wanasiasa wanatakaga ile jambo ambayo itafurahisha wananchi wacheke, lakini ile jambo mzuri ni kuongea kwa utaratibu. Kama ni kampeni ufanye kwa njia ina ustaarabu.
Asante. Na wewe tunaelewa wewe ni Gen Z, unahisi kuwa maswala na siasa, miungano ya kisiasa na siasa za upinzani iko katika hali gani? Tutatazama kule.
Kwanza kabisa Kenya, mi majina ni Salvage Decathlon hapo hivyo, kila pande zote utanipata hivyo. So hii maneno tunasema upinzani saizi inafaa waungane pamoja na serikali ya one term. Kwanza hakuna one term, ni kazi pap two term. Siku zote juu rais anasaidia Wakenya. Hasa kulalamika itatusaidia. Kitu itatusaidia ni tuongee na rais, tumuite, aite vijana, sisi kama vijana, atuite mkutano, aongee na sisi. Mambo ya kutupea porojo, oh, sijui nini hapa na pale amefanya na sisi hatujaona, hiyo ni
Na wewe kama kijana unahimiza viongozi wa kisiasa waendeleshe siasa zao kwa njia gani?
Siasa zao kwanza wasitumie njia ya abduction. Gen Z akiongea anaongea kitu yeye ana feel. Sasa kila mtu ako na freedom of speech. Siasa iendeshwe kwa njia ya amani, utulivu, kwa sababu mwisho wa siku sisi wote ni Wakenya na tuko na nchi yetu kulinda. Kwa hivyo Naambia wanasiasa au opposition, kama hata ni kukosoa serikali, unaikosoa kwa njia inayofaa, tukifuata katiba, si maneno.
Asante. Asante. Na Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya wazee, vile vile kijana kutoka mji huu wa Nyahururu akisema kuwa siasa za sasa hazistahili kuwepo, kwani wanasiasa wengi wanatumia fursa hii kuweza kutumia matamshi au kueneza matamshi ya chuki ambayo huenda yakaleta mihemko ya kisiasa, hivyo kusababisha ukosefu wa amani humu nchini. Hivyo wanataka wanasiasa kuweza kuchunga matamshi wanayotoa hadharani. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kwa kutupa tathmini na vilevile hisia za wakazi wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia, na vilevile mwanahabari wetu kutoka pia Machakos, Nicholas Mbai pia amefanya tathmini na wakazi wa eneo hilo wakitoa pia hisia zao kuhusiana na tathmini ya upinzani. Mtazamaji, namkaribisha mgeni mwingine studioni ambaye ni Alenga Torosdat, mchanganuzi wa sera na vilevile uongozi. Karibu sana Alenga. Nianze nawe kwa kutathmini kilichosemwa kule mashinani. Tumewasikiliza Wakenya wanazungumzia ule ukomavu wa siasa na vilevile demokrasia, na ningependa kujua tathmini yako ya upinzani iko vipi?
Nafikiri mwanzo kabisa ni kushukuru tu kwa mwaliko huu na pia watazamaji wetu kokote waliko na wenzangu ambao walinitangulia hapo awali.
Ndiyo. Naam.
Basi siasa zetu hapa zinajaribu kuimarika upande wa wananchi wa kawaida.
Naam.
Manake kwa kipindi cha miaka kama 30 siasa zilikuwa zinapigwa na wanasiasa na wananchi wao wanafuata tu ule mwelekeo ambao umepeanwa. Lakini sasa hivi ukiangalia katika matamshi ya Wakenya kutoka matabaka mbalimbali, wanahisia tofauti, lakini cha msingi ni kwamba wote wanaonyesha kwamba ama wanaashiria kwamba wanafahamu tabia ambazo zinafaa ziwe katika siasa zetu, ili siasa zetu ziwe siasa za sera, wala sio matusi au kuelekezeana vijembe mmoja kwa mwingine.
Ndiyo.
Basi nafikiri mwamko huu ambao uko katika wapiga kura ni wa ajabu, manake wanasiasa kwa kipande kikubwa hawakutarajia haya tajiri tunapozingatia kura ambazo zinakuja za 2027. Basi tutarajie labda wananchi watakuwa na mwelekeo ambao kidogo unaweza kubainika kama ule wa ukomavu.
Naam, shukran sana Alenga kwa kauli hiyo. Robert Alai, tumewasikiliza hao vijana wazee wakizungumza, wanazungumza na ule ukomavu wa demokrasia na namna ya kujielewa.
Naam.
Sijui makosa yanatokeanga wapi, kwa sababu tutazungumza hivi, wamezungumza awali, lakini hii angalau inaonyesha kuna matumaini. Makosa yanatokea wapi? Ikifika wakati wa uchaguzi, viongozi ambao wanachaguliwa wanakuja wanageuka wale Wakenya ambao walioweka pale.
Nafikiri kwamba kwa ile mambo yetu yenye tunaona kwa mtandao ama tunaona kwa runinga ni maoni ya wanasiasa mara nyingi, na ukisikia wananchi wenyewe wanajiamulia na viongozi ni wale wale.
Ndio. Ndio.
Wakenya hata upatie nafasi ngapi, viongozi ni wale wale, na because siasa yote ni local, very local. Ukitoka Kileleshwa ukienda unafikiri kwamba unaweza kujitakia tofauti, lakini ukienda kwa ground unapata wenye wanapiga kura ana wenye wanaamua viongozi ni watu tofauti sana, na maono yao sio hayo unaona kwa media.
Ndio. Ndio.
So nimeona Machakos wengi wanasema kwamba unajua two term, sasa usikie ile ndio ngome ya Mheshimiwa Kalonzo na ndio ile siasa iko kwa ground. Huko Nanyuki ukirudi, the only Gen Z kwa ile interview anasema kwamba mambo ni two term. Opposition lazima wajue mwelekeo wao. Sasa unajua, na hii umeambiwa kwamba siasa ya 2027 itakuwa inaamua kutoa Mheshimiwa William Ruto madarakani.
Ndio.
Naamini kwamba lazima wenye wanataka kuwania uongozi wajue Wakenya wanataka nini, nini shida sasa hivi, nini maneno yenye unaweza kupelekea wananchi kwamba utabadilisha. Na tukipeleka ideology kwamba ni mtu binafsi, kama mimi nikisema kwamba sitaki tu Gachagua ama sitaki Kalonzo ama sitaki Matiang'i, lazima nieleze wananchi kwamba hii ndio mambo lazima tubadilishe, na mwenye Labda ataweza kuibadilisha, sio lazima akuwe kwa mrengo wangu wa kisiasa.
Mbona?
Niende niruke ile upande ile mwingine, niseme kwamba sasa mimi kwa urais nitachagua huyu. Na nafikiri kwamba itafanyika sana Central Kenya, not less than 40% of the votes itakujia Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu nimeona wengi watasema kwamba amefanya kazi. Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Nije kwako Wanjiku Thiga, tunapozungumzia tathmini ya upinzani, ningependa kufahamu wewe kama kijana kiongozi, hivi sasa Rais William Ruto ametaja upinzani kama agendaless, na nikinukuu maneno yake anasema asubuhi mapema atakuwa ashashinda. Unachukuliaje maneno kama hayo kama kiongozi wa vijana haswa kutoka upinzani?
Hiyo ni ndoto ambayo President William Ruto ako nayo.
Ndio.
Hakuna watu ambao wameamua ama wamekata kauli ya kumwondoa President Ruto kama vijana. Niseme kwamba ajenda yetu, na kwanza tumshauri President aache siasa ya matusi. Hata umesikiza kuna mtu amesema ambayo siasa ya matusi haifai. Kila siku kuamka asubuhi kututukana inaonyesha kwamba ha respect human dignity. Na tumeona kwamba ha respect human dignity kwa sababu ameteka nyara vijana, ameua vijana, amesema kwenye TV kwamba vijana wapigwe risasi miguu. Kwa hivyo itabidi president ame respect human dignity. Na vile vile kama United Opposition, na sana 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 nizungumzie DCP, tuko na agenda, na agenda yetu ni ku restore Kenya, yani kurejesha nchi yetu.
Ndio.
Tunataka kurejesha health, tunataka kurejesha education. Vile vile ukiona kwamba the other day JKUAT was closed indefinitely. Moi University ilianguka. The student funding model is not working. Vijana, wacha nikueleze kama kiongozi wa vijana, every other day I get a call, kuna kijana amejiua. Na si vijana tu pale grassroots mashinani, pia universities. Kwanza University of Nairobi, vijana wanajinyonga sana kwa sababu ya hali tata ambayo tunaishi. Nizungumze na president na nimweleze kwamba lazima aangalie hali ya vijana katika nchi hii. Na tukimwona kila wakati, he ignores the voice of the young people. Unajua tofauti ya president wetu na kiongozi wetu, kinara wetu Rigathi Gachagua ni gani? Rigathi Gachagua anasikiza vijana. The other day tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa vijana na Rigathi Gachagua, na akazungumzia habari ya manifesto yake ambavyo atarejesha Kenya ifaidi vijana. Na hivyo ndo tunavyotaka kiongozi ambaye anasikiza vijana, ana prioritize vijana, anapatia vijana platform kwa uongozi. Tuseme kwamba mimi ni mwanamke ambaye anaongoza vijana katika chama kubwa sana. Unaona anaheshimu the role of women in politics. Tuseme Alai tunamwona akitukana wanawake katika ODM. Haezi respect the place of women in politics. But if you look at Rigathi Gachagua, he is respecting the place of women in politics. Na Kenya haiwezi songa mahali popote ukiwadharau wanawake na ukiwatusi, especially women who are in the battlefield of politics. Hao ni wanawake wamejisukuma sana. Kiongozi kama Millie Mabona, kiongozi kama Winnie Odinga ambaye ameanza kuinuka, badala ya Alai kumshika mkono na kumsupport, unampiga. Na ni mtu ametoka kwa chama chenu.
Naam.
Ndio.
Kauli. Alai, unajua kauli hizo zako za mtandao ndo hizo sasa.
Unajua nimeshtakiwa na unajua wanashtakiwa
Sasa ukishtakiwa jitetee basi.
wanajitafutia kura kwa kutafuta maneno ya siasa ya jenda.
Ndio.
Lakini ukijitokeza kwa siasa, mimi leo Wanjiku akinishambulia, sitajitokeza kusema kwamba nishambulia kwa sababu mimi ni mwanaume ama kwa sababu mimi navaa longi ama kwa sababu na mimi sitasema ya hayo. Na ukijitokeza kwa kuongoza umma, lazima ujue kwamba unaongoza umma, lazima ujue unaongoza umma na ukitoa maoni yako, kwa sababu Winnie Odinga alishambulia mwanamke pale kwa ile jukwaa na alisema kwamba kuna watu wanalala na Mheshimiwa Rais na kutaka kuuza chama cha ODM. Tukamwambia kwamba hiyo siasa ya kulala na watu ni wanawake ndio wanatukanwa nayo. So ile siasa yangu nilikuwa nasema kwamba hata nilikuwa na defend wanaume, wanawake. Nilikuwa nawaambia wanawake kwamba hamwezi kubali siasa ya pillow, siasa ya bedroom, siasa ya kusema kwamba mtu analala na huyu ndio ajitokeze. Lakini unajua inakuanga the low hanging fruit.
Wanawake wengine wakishakosa idea ya kuendeleza siasa yao wanasema kwamba oh, unaniattack kwa sababu mimi sasa navaa skati, oh, unajua hey. Lakini unajua ukijitokeza kwa siasa ya ujue kwamba utashambulia Alai na Alai atajibiza na atatoa maoni yake, whether you are a woman or a man.
Ndio.
Be ready for response. Lakini bado napenda dada yangu William na Winnie, najua kwamba kama kuna mtu anaweza kumshika mkono ni mimi. Kama kuna mtu anaweza kushika mkono ya the first victim, na nimesema mara nyingi sana kwamba na nasema with a lot of respect kwa Wanjiku, kwa sababu unajua mimi nishashikwa, nishawekwa kwa fridge 30 days without, yeye yake tafadhali alikuwa anaonekana 30 days solitary confinement without being seen. Nimefichwa 30 days na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, so najua mambo ya kushikwa, lakini hii yao ilikuwa arrest, haikuwa kidnap.
Lakini wacha nimjibu juu alinitukana kwenye Twitter wakati nilishikwa.
Ngoja, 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 ngoja nimalize hoja yangu.
Niliona comment yako.
Kama kuna mtu atakuwa victim, the first victim wa Rigathi Gachagua ni Wanjiku, kwa sababu unajua Wanjiku bado ni mchanga wa kisiasa, na umeona Wamuchomba tulimwambia saizi amekimbia Rigathi, tulimwambia kwamba huyu atakunyonga, saizi amemkimbia. The first victim Rigathi Gachagua, God forbid apate power, will be Wanjiku, because ile ideology ya Rigathi Gachagua haitaki mtu mwenye anaona tofauti. Unakumbuka kwamba Mheshimiwa William Ruto alisema kwamba alipata invitation mara nne kuimpeach Rigathi Gachagua. It is only the fourth one yenye alikuja. Na hizi mara tatu za kwanza ilikuwa watu wa ama viongozi wa kutoka eneo ya Mlima Kenya ndio walisema kwamba huyu mtu huyu sio kiongozi, huyu ni ibilisi shetani.
Mnaona vile wanatukanana?
Ndo siasa hizo, ndo siasa.
Na ndio tunazidi kusema na kuwahamasisha kwamba siasa ya matusi haifai. That's not sustainable democracy. Niseme kwamba hii serikali mlizungumzia habari ya 10 action plan, sio mkiingia broad base. The multi-sector working group report was not part of it. Walizungumzia kuhusu NADCO peke yake. Wanawake walifanya kazi kubwa sana kwenda mashinani. Ai, mimi mwenyewe niliongoza Young Women in Politics, nikapeleka memo. Nikasema kama wanawake wadogo katika siasa tungetaka kuona wakiachieve two third principle kupitia njia hii. Pia tukapeana mpaka hadi formula. Tumeona kwamba walienda wakashelve the multi-sector working report. Nikueleze tu uone kwamba hawaheshimu wanawake katika siasa. Na niseme tena pia, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anaweka ahadi zake. I am not going, Rigathi Gachagua will deliver not only for me, but for your fellow young people across Kenya and for fellow young people ambao wako katika chama chetu cha DCP. Nimefanyia wanasiasa kazi na nimeona tabia zao. Kuna wale ambao they don't fulfill their promises. But nimepatana na kiongozi tofauti ambaye anatusupport. Ninaketi katika National Executive Council na pale ile ni decision making table na pale kuna competition, lakini nimeona kiongozi wetu akinipigania nikisema kitu kwamba jambo ana convince the rest that we must listen to what the young people are saying, na tunaona kwamba ana implement. The other day last week, wakati tulikuwa na event yetu, our party leader, the deputy president of this country, alisign resolutions za vijana.
Former deputy president.
He's the people's deputy president. Alisign resolutions za vijana ambavyo atawasupport. Kwa hivyo tuone tu 2027 iko hapa. Na ile political persecution yenye deputy president wetu alipitia ndo nimepitia. Nimekaa karibu mwezi ndani na nikaona kwamba hiyo tu political persecution ilipitia ni hiyo tu pia alipitia, kwa sababu hakuna kitu Rigathi Gachagua amefanya hao watu wengine wote hawafanyi kila siku, day in day out.
Naam, tufanye progress. Ren, tukizungumzia tathmini ya upinzani, naelewa fika wewe ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi, tukizungumzia siasa za upinzani unazionaje? Kwa sababu unajua kwa wakati mmoja sisi kama binadamu unajipata uko upinzani kwa wakati fulani, na mwisho wa siku unatafuta mahali penye unajishikilia. Labda hii tathmini ya upinzani tujipange vipi katika kuhakikisha uongozi unakuwa bora, kwa sababu ndio upinzani unataka serikali ufanye kazi, hatua nzuri. Tufanyeje ili tuhakikishe uadilifu katika uongozi unaafikiwa?
Naam, ukimuuliza ndugu yangu hapa Mheshimiwa Lai, kukaa kwa upinzani kuna baridi kingi sana. Na hamna yoyote angependa kukaa katika upinzani.
Bila shaka.
Hata Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye alikuwa kiongozi wangu katika UDA kwa sasa yuko katika baridi fulani, na hiyo baridi ndio inamfanya achangamke na kujaribu kurudisha ile uongozi alikuwa nayo.
Na hata kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022 Rigathi Gachagua alikuwa upinzani na hatuwezi sahau hilo, hata akiwa yule mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Ndio.
Hatuwezi sema tulikuwa upinzani kwa njia fulani kwa sababu tulikuwa viongozi wengi hawakujiuzulu katika chama cha Jubilee.
Ndio.
Watu wengi walienda hadi mwisho ndo wakaenda katika uongozi. Dada yangu hapa kuna viongozi wake ambao akina Methu wako bado katika UDA. Hawajagura chama cha UDA wakaweza kurudi kwa mwananchi awapigie kura. So uongozi wa upinzani katika taifa la Kenya kidogo ni ya kumwadaa mwananchi.
Ndio.
Kumfanyia mwananchi mazingaombwe, kumdanganya, kumpindua na hapa na pale. Nilimsikiza kiongozi Mheshimiwa Rigathi akisema kwamba kuna viongozi walichaguliwa katika UDA ambao hawafai, kwa mfano Kawanjiku. Mimi kibinafsi tulikuwa na Mheshimiwa Rigathi katika Kiambaa tukimpigia yule jamaa sera na kumpigia kampeni ya uchaguzi.
Kampeni.
So kidogo viongozi wanapenda kudanganya, wakishika ile microphone wanasisimuka, wanakuwa na msisimko fulani, ile hanjam ya kumdanganya mwananchi. Na umesikia wananchi pale wanasema ni wakati bora ama mwafaka imefika, viongozi wa makinike wasilete mambo ya uongo, mambo ya kumislead umma. Kuna propaganda nyingi sana ambayo inatembea katika mitandaoni, katika mashinani. Walakini wakati huu pia mwananchi anafungua macho. Hautamdanganya mwananchi kwamba hii ni kikombe na hii ni sahani, na yeye anajua kwamba ile ni kikombe.
Ndio.
Tukisonga mbele basi katika uongozi wetu wa taifa la Kenya, mambo ya upinzani, tumakinike.
Ndio.
Tufanye shughuli ya kumsaidia mwananchi. Tukiangalia uongozi wa Marekani tunaona tuna vyama viwili tu ambavyo viko katika nchi hiyo. Hata kama hapa Kenya tungeweza kupata vyama viwili vitatu ambavyo vina umaarufu, ambayo vinauza ama zinakuza sera ya mwananchi, itakuwa bora zaidi. Naam.
Naam, shukran sana Ren kwa kauli hiyo. Nitumie kauli yako kumshirikisha Alenga. Alenga, tukizungumzia vyama vya kisiasa tumeviona viko kwenye upinzani, hata katika serikali zilizopita vipo. Tukiona kwamba wakati ambapo viongozi wanasimama kwenye runinga, kwenye kamera, wanatoa kauli, utapata kwamba ndio kuna ule mshikamano, lakini chini ya maji vyama hivi vinasukuma ajenda zao. Tumeweza kuona kwa mfano chama cha Jubilee, PNU, tumeona DP, tumeona chama cha DCP, DAPK, wote unapata kwamba kwa kamera wanazungumza kama sauti moja, lakini pale kwenye ground kuna mivutano. Utasikia wanachama wa baadhi ya vyama wakisema kwamba sisi tumetengwa kama chama hiki katika muungano kuu. Hizi siasa za vyama haswa katika upinzani viboreshwe vipi ili tujue kwamba kwenda mbele tunapata uongozi ambao ni bora?
Nafikiri mwanzo kabisa labda tu kututahadharisha tunapokuwa na mjadala kama wa kusema tathmini ya taifa, ina maana kwamba tuzungumzie mambo ambayo yako katika jamii zetu ambayo yatasaidia wananchi wa kawaida kule nje wakaweza kuwa na misimamo fulani. Basi tunapodogesha mjadala kama huo ikawa tunajadili viongozi wa kisiasa na tunaacha mjadala ukawa ni kati ya ni ngonjera kati ya Robert na Wanjiku, basi mwananchi wa kawaida kule nje anakosa kufaidika kwa majadiliano hayo.
Ndio.
Nafikiri cha muhimu kujadili kwa sasa ni kwamba jinsi ulivyosema, hali ya vyama vya kisiasa vitaimarishwa vipi ili kuweza kunukuu yale mawazo ya mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Mwanzo kabisa ni kutoa mjadala wa siasa zetu kwa viongozi. Manake unapokuja mezani, mimi nikawa labda namshabikia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huyu bwana anamshabikia William Ruto, yule mwingine anamshabikia Rigathi Gachagua, basi tunaweka mjadala wetu ukawa ni wa kibinadamu tukizingatia viongozi fulani.
Ndio.
Basi katika huo mjadala tunawapoteza wananchi wa kawaida ambao wanatarajia kunufaika kutoka kwa mjadala huo. Basi mahali pa kuanzia ni kwamba tutoe mwanzo siasa zetu zisiwe za vigogo. Shaelewa? Tukitoa hapo mjadala, basi tunajaribu kuimarisha siasa zetu za vyama.
Ndio.
Jambo la pili ambalo nafikiri ni la muhimu sana kuweza kujadili haswa kwa mjadala huu ni hatma ya mfumo wa vyama vingi. Maanake tunavyoona sasa ni kama wasemao husema mfate nyuki ule asali. Basi kila mtu anafuatilia Rais William Ruto ili waweze kunufaika kwa serikali yake, wakisahau kwamba tuko katika mfumo wa vyama vingi na mfumo huu ulipiganiwa sana ukagharimu damu na nguvu ya Wanakenya.
Atafuata kiongozi bila shaka. Ndio.
Na jambo la kusikitisha ni kwamba chama kama ODM ambacho kilikuwa mstari wa mbele katika kupigania mfumo huu ndicho kinaongoza gwaride la kuelekea kule kwa William Ruto ili kuweza kudhoofisha na kuua hatma ya mfumo wa vyama vingi.
Ndio.
Basi nafikiri kwa wao, wakati mwingine nafikiri watu hupagawa na labda chama cha ODM kimepagawa, na wachukue muda labda waende kando tu wajiulize, sera ya Raila Odinga ilikuwa ipi?
Ndio.
Mtazamio wake wa demokrasia ya Kenya ulikuwa upi?
Ndio.
Ulikuwa tujikite kwa serikali au tuzidi kupanua ulingo wa kisiasa kwa mfumo wa vyama vingi?
Naam.
Maanake faida za mfumo wa vyama vingi tumeziona, lakini sasa tunavyoangalia jinsi ilivyo kwa sasa, naona tetesi kwamba kuna pia kiongozi mmoja pia anafanya mikutano zake za usiku usiku, anataka kuelekea kule.
Ndio.
Basi itakuwaje kwamba tupiganie jambo fulani tulipate, kisha tuanze kurudi nyuma hatua ambazo tulishasonga mbele?
Naam.
Na unapoangalia viongozi ambao wana siasa hii, ni viongozi ambao labda wameshahudumu katika nyadhifa za serikali labda miongo miwili iliyopita, wameshatengeneza yale walitaka kutengeneza kibinafsi. Wengine wao ni wa umri wa juu, manake hawana lile ambalo litawadhuru sana. Lakini sisi vijana tunaingia katika hii nafasi ya kutengenezea kwa tamaa. Basi lazima vijana kule nje tukaamke tuseme, haitakuwa kwamba wewe ukitaka kujijengea nyumba ya ghorofa lazima uende kwa William Ruto uabudu ndipo uweze kujenga kwako.
Ndio.
Wewe ukitaka kununua gari jipya, gari peke yake haliwezi kupeleka State House, ukaenda kuabudu huko ndipo upewe gari. Siasa zetu lazima mwanzo kabisa ziweze kuangalia mwananchi wa kawaida anataka nini.
Ndio.
Serikali kote ulimwenguni zipo kwa ajili ya vitu viwili, kuweza kulinda mali ya mwananchi wa kawaida na uhai wa mwananchi wa kawaida. Vitu hivyo viwili tumeona serikali hii haijaweza kutimiliza. Wapo Wakenya ambao wamefariki kule Tanzania, hata miili yao haijafika hapa. Lakini tunajivunia, tunasema two term. Sasa hii serikali ambayo haiwezi kumpigania mwananchi wa Kenya, haiwezi kumtoa hata akafa, basi haiwezi kumleta ama kushinikiza taifa hilo liweze kuleta hata kama ni mkono uliobaki, ama kama walishachoma walete haya majivu, ile familia iweze kuridhika imemzika wa kwao. Basi haya ni masuala ambayo lazima tujiulize zaidi ya vile vidogo vidogo ama makombo tunaokota katika meza ya State House. Hizi ni mijadala ambayo lazima tuambiane ukweli na tuambiane, mlipokuja kwa wananchi, mlitaka wananchi wawatume bungeni, watume kwenye bunge za kaunti, watume kwenye seneti kufanya nini? Iwapo sisi tulitaka muende State House mle, tungewaombea rais awaandikie barua muende State House, hatungewapeleka bungeni. Bungeni kulikuwa kutunga sheria, katika county assemblies kulikuwa kutunga sheria na haya mambo mengine yote ili kuweza kusawazisha jamii yetu kuona kwamba kila Mkenya anaridhika kuwa hapa kwetu.
Naam, shukran sana Alenga kwa kauli hiyo. Jared kutoka Kasarani, habari za sasa na mchango wako ni upi katika tathmini hii ambayo tunaiangazia siku ya leo? Jared?
Njema sana, nawafuatilia sana kutoka hapa Kasarani na naona mjadala mko salama sana vile mnaongea.
Naam.
Sasa swali yangu ingeenda kwa Robert Alai mheshimiwa.
Ndio.
Akiwa kwa okay, before achaguliwe kama MCA alikuwa very strict sana kwa government, alikuwa anaichunguza sana, anai criticize vizuri, lakini sasa hii after ameingia, sijui handshake iliingia wapi, kwa sababu Raila, wakati Mheshimiwa Raila, wacha rest in peace, hata kama sikuwahi mpigia kura, nilikuwa nampenda sana
Ndio. Ndio.
kwa sababu yeye hata mikutano yake penye anaenda hakuwa anapeana handout, Lakini sasa siasa ya saa hii, hebu uliza Robert Alai, siasa ya saa hii kuna after Raila ameenda, kuna penye yani huyu mwenye anagombea nini kura popote, kuna njia anaweza fanya apeane tu maoni kwake, auze sera vizuri, achaguliwe bila kupeana ni hizi pesa wanapeana handout.
Alai, unamsikiliza.
Asante.
Naam, asante sana Jared kutoka Kasarani. Umemsikiliza huyu bingwa kutoka Kasarani kuna concern, ndio.
Nimeshukuru sana Jared kutoka Kasarani, lakini kwanza ni mwambie mwenzangu hapa Alenga kwamba sijui yeye ni mchanganuzi ama mwanaharakati wa DCP, kwa sababu unajua ameongea kama mwanaharakati wa DCP na ameumwa sana na ODM kufanya kazi na Mheshimiwa Rais, lakini sijui yeye ni mwanachama wa ODM namba ngapi? Kwa sababu unajua iko ODM iko na wanachama wake.
Ndio.
Lakini kusema kwamba kuenda ODM kuenda kufanya kazi na Mheshimiwa Ruto wa UDA ni kuharibu vyama ama wingi wa vyama vya kisiasa ama kuharibu opposition ama multi-party politics, najua ni kujidanganya.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hapa Kenya tuko na vyama zaidi ya 100 zimekuwa registered. Political parties zenye kuwa represented kwa parliament ni zaidi 20. Hata hapa Nairobi wako wengi sana. ODM ni chama kimoja tu. Mwenzangu hapa, dadangu, dada mrembo, amekuwa akiringa sana hapa kwamba wako na chama kikubwa sana kinaitwa DCP. Ukubwa wake lazima ijitokeze kwa kutetea wananchi, sio kwamba wengine wana siasa yao ni kwamba hawa wakae nje wasiwahi fanya kazi na serikali. Nyinyi fanyeni siasa yenu kivyenu. Kama wewe ni registered member wa ODM party, enda utoe maoni yako penye unataka chama iende. Huwezi ku belong to a different political party, lakini unataka ODM icheze siasa yake kivingine. Wewe siasa yako na chama chako cheza kivyako. Sisi ODM tumeamua tunafanya kazi na Mheshimiwa William Ruto. Ikifika 2027 kama kuna njia tumeona kwamba Mheshimiwa William Ruto ndiye ataendeleza siasa yetu na kufanya kwamba tupate ubora zaidi, nafikiri kwamba tutamsupport. Lakini unajua you cannot have your cake and eat it. Unaringa sana kama mheshimiwa huyu ndugu yetu Jared anaringa sana vile alikuwa anapenda baba, lakini kumpigia kura hakuwahi. Sasa hiyo ni nini? Ulikuwa unampenda ni this is not a beauty contest. Unajua naambianga saa zingine kwamba sisi tunaweza kuwa weusi, tunaweza kuwa kama Alai hivi, utachaguliwa mara 100. Eh? Ukileta Wanjiku nisimame na, kwa sababu hii siasa ni dirty. Eh? Ni rough. It is not beauty. Hao watu wananchi wanataka, umeona hapa Nairobi tuko na wodi 85. Na hao 85 ngapi ziko na wanawake? 4 tu. Na ukiangalia wanawake profile yao, kwa sababu siasa ya grassroots na wananchi anataka service ni tofauti sana na hii kitu inaongelea kwa TV, watu wana jitafutia umaarufu, wana parade themselves kama wachanganuzi, kumbe ni mwanaharakati wa chama kifulani. Unajua sasa lazima tusikuwe na uongo huko. Kuna uongo wa siasa ya ubaguzi na saa zingine naomboleza nikiona, because I really wish them well, na nataka siasa ikuwe na because unajua saizi tumepoteza baba. The risk yenye naona kwa Kenyan politics saizi ni kwamba tunaenda kupoteza ama viongozi wa kisiasa wenye wako na nationalistic views. Kila mtu unapata Kalonzo akifika hapa Nairobi, kama si Embakasi South haendi kwingine, kama si Embakasi, hata kwangu after Waluya ni Wakamba ndio wako wengi. Hata kama walikuwa wanapigania Wakamba, si haikuja hata kwangu atembee kidogo, aongee nao, unasikia? Sasa unapata mtu kwake pale boma yake amebaki. Huyu Gachagua hata Kiambu imemkataza, imemshinda kucrack, amebaki tu hapo Nyeri. Siasa yake anaona kama sio Nyeri hakuna siasa ya Kenya. Sasa hizi unaona juzi viongozi wenzake walikuwa wanajitokeza, walikuwa wanaenda Kilifi kukampenia ndugu yake, yeye amebaki Mbeere anafanya door to door, lakini hapo Mbeere aliogopa hata kuweka DCP candidate. Na tulimwambia kwamba unataka kukampeni, Siweke DCP candidate tuone umaarufu wa DCP. Umesema umeringa vile ni chama kikubwa, weka DCP candidate hapo tuone kama atashinda. Hapa Kariobangi North mpaka juzi DCP candidate ana trail at number 7. Sasa nataka Kenya isucceed, lakini tusikuwe na viongozi wene wanajiona kwamba unajua ile zero sum game, maono ya kibinafsi, mtu anaona kwamba nikipata lazima Wanjiku apoteze. I can gain at the same time Wanjiku again, at the same time Joash again. Kila mtu again hapa na tukue sawa kama Wakenya.
Ndio.
So ni nini tunataka kuendeleza Kenya, tuboreshe Kenya. Na saizi unajua hata sisi tumebadilisha, kwa sababu unajua ile siasa yetu ya upinzani ya kitambo, tulikuwa tunapoteza vijana between every two elections, tulikuwa tunapoteza zaidi ya vijana 300 na at every point of between two elections.
Naam.
Na hii ni kwamba IEBC must go, okoa Kenya, sijui tunataka referendum nini nini. Tumesema kwamba hatuendi kupoteza vijana tena, tunaenda kutafuta njia ya kufanya kazi na kubadilisha Kenya kwa njia inayofaa.
Ndio. Naam, shukran sana Wanjiku, nitakupea nafasi uchangie hilo. Mtazamaji, tuzungumze Rogers Mutua kutoka Kamukunji, habari za sasa na mchango wako ni upi kwa mjadala?
Wacha nichukue nafasi hii nishukuru kwa viongozi ambao uko nao studio.
Ndio. Naam.
Yes, mi naitwa Rogers Mutua.
Naam, endelea Rogers.
Yes, nakupata vizuri sana. Nataka kuchukua nafasi hii nishukuru viongozi ambao uko nao kwa studio.
Na ningeomba sana upunguze sauti ya runinga yako. Punguza sauti.
Kuna kitu kibaya sana, mtu anasherekea anaongozwa na tumbo. So unapata,
Rogers, naomba upunguze sauti ya runinga yako ili
nafikiri unanipata vizuri sana eh?
nakupata, lakini unajisikiliza ukizungumza.
Okay, nafikiri unanipata sahi.
Punguza sauti.
Nimetoa kabisa hata. So nilikuwa nataka kusema kitu kimoja hivi.
Shukran sana. Ndio.
Mimi ni kijana ambaye ni youth leader wa Nairobi,
Naam.
na ningetaka kutanja kitu kimoja.
Naam.
Kuna kitu kibaya sana kama viongozi ambao wanaongozwa na tumbo.
Naam.
Nashangaa sana kama Mheshimiwa Lai anaongea vile anaongea na ni kiongozi. Nataka nishukuru madam wa DCP vile anaongea. Tunataka watu ambaye wako na focus na agenda ya hii nchi. Sasa hii tukiongea, Mheshimiwa Rais anakata watu nyumba, house levy, ambaye hatuelewi hizo pesa zinaenda wapi. Yeye mwenyewe ni mbunge wa Kileleshwa, anauliza vitu kama hizo. Yeye wanasema kama ODM watakaa katika agenda ya government mpaka 2027. Tumewasupport kutoka 2013, 2017, 2022. Kama chama ya ODM, hao ni wakina nani wanaweza support mtu mara mingi kama hao, kama sisi kama jamii ya Wakamba? Ya tatu, ningetaka kumwambia hivi Mheshimiwa Rais, na hii ndio ya mwisho, huende ikawa hata kiti ya MCA hata waiona tena, because sasa mahali imefika sasa, Wakenya wamechoka.
Ndio.
Mtu kama Lai anakuja kwa media ama live television anaongea kuhusu mambo ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwani lazima tumtembelee Kileleshwa ndio ajue Wakamba wako huko? So ile strategy inakuja for this time, wacha nimwambie ni kwenda nyumbani, because Wakenya wamechoka kabisa.
Naam.
Huwezi kuwa umevaa suti na unasherekea saa ile ng'ombe imekufa, umesahau ya kwamba boma hiyo haitawahi onekana maziwa tena. Viongozi wa tumbo kama hawa usirudi kutuletea katika television tena. Watu wamechoka na watu wako na hasira. Watu waliuliwa. Instead of waeleze vile watu waliuliwa, wataweza kupewa at least pole. Watu Gen Z waliuliwa. Mtu kama huwa anasherekea akituambia vile wanaadhimisha miaka 20 huko Mombasa wakikula ndina na president. Mimi sina mengi ya kusema, ni kumwambia all the best.
Naam. Naam.
Thank you so much.
Naam, shukran sana Rogers Mutua, hisia zako zimesikika. Na mtazamaji, tunakupa fursa kutoa maoni yako kwenye mjadala ili tuweze kuyazungumzia kwa kina zaidi, kwa sababu ni maswala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Na Rogers, tunashukuru kwa mchango wako. Alai, nitakuwa nakupatia nafasi uzungumzie mawili matatu kuhusiana na swala hilo. Wanjiku, kuna jambo ulikuwa unataka kusema.
Asante kwa kunipatia right of reply. Nimweleze kwamba Mheshimiwa Alai, ODM si wote wako katika broad based. Wakati kinara wao alipoaga dunia, tumeona kwamba kuna different voices katika ODM. Kuna ambao wenye wanataka kuendelea na broad based, watu kama Alai mwenye President Ruto amemwahidi ticket ya Dagoretti North. Na ndio maana anashinda akisukuma maneno ya broad based, na si kweli kwamba tumeona kwamba hii nchi na president they don't support the Kenyans. Turudi kwenye mwenye amepiga simu sasa amesema maneno ya house levy. Kila civil servants wanakatwa pesa kwenye payslip zao. Na juzi tuliona kwamba World Bank imepeana 170 billion ya hiyo housing levy.
Ndio.
Tuseme kwamba Ruto anatafuna hii pesa amenenda wapi? There's no accountability in this government. Maneno na wanasema ni kulipa deni, ni kulipa deni. Tunataka kuona ni pesa ngapi hii Kenya iko nayo na how much you are paying monthly tukilipa hizi deni. Kwa sababu hapa ndo wanaficha maneno nyingi na kuiba pesa. Hizi zenye unaona president akifika mahali anaambia watu nimewapatia 100 million kujenga kanisa. Unajenga kanisa na shule zinafungwa. Capitation, school capitation hazifiki. Higher learning universities zimefungwa, JKUAT imefungwa, Moi University imeshaanguka. Na kusema kwamba Gachagua is not a national leader is false. Tuulize Robert Alai wakati Raila Odinga alipofungua chama chake cha kwanza NDP, alifungulia wapi? Alikuwa na wabunge wangapi kutoka sehemu zingine za Kenya? Atujibu kweli. Na ametoka kusema hapa kweli politics is local. Na ni kweli saa hii hata politics zinachezwa ni regional. Hata Yesu mwenyewe aliitwa Jesus of Nazareth. Ndio maana tunaita Rigathi Gachagua wetu kutoka Wamunyoro. Lazima mtu atoke mahali na tunamuidentify na kule ametoka. Na sisi kama jamii ya Mount Kenya tulimwambia wewe ndio kiongozi wetu na tumekuashiria unaweza enda kutafuta kura kwingine sasa. Hakuna makosa to own our party leader, kiongozi wetu, a presidential candidate. Hakuna makosa pale. Na representation is not tribalism. Watu waache kutuita hivyo, representation is not tribalism. Mimi kwanza ni Mkikuyu kabla nikuwe Mkenya, kwa sababu nimetoka wapi? Nimetoka Kiambu. Na kusema kwamba Rigathi Gachagua ameshindwa kupenetrate Kiambu ni uongo. Nimetoka Juja. Sisi ni watu wa kusikiza ground. Ukituona pale unasema Rigathi Gachagua tu ako Nyeri, Mbeere North ni Nyeri. Tumeona kwamba Gachagua ametembea Coast Region, ametongea Eastern kwa sababu we stepped down for DP because hiyo kiti kwanza ilikuwa na DP.
DCP haiko Mbeere North. Why?
Kwa heshima na muungano wetu wa United Opposition tukasema tutaachia kiongozi wetu Justin Muturi na tukampa hiyo heshima, tukamwachia kiti cha DP. Na vile vile kuna areas ambazo sisi katika by elections viongozi wengine wametupatia heshima wakatuachia kama DCP. We are contesting in eight places for these by elections. Kwa hivyo aache kusema hii maneno. Kiongozi wetu Rigathi Gachagua is a national leader. Watu hata hawaongeleangi kuhusu viongozi wengine wa DCP. Tuko na viongozi, party chairman wetu ametoka Masailand, SG wetu ametoka Kisii, Cleophas Malala ametoka Western. Kwa hivyo kusema Rigathi Gachagua is not, that's nonsense.
Naam, mtazamaji, na ningependa tuwe na heshima kidogo kwa sababu tusivurugane, ndio, kwa sababu tukianza kupigana tutatusiana, alafu tutawaita kwenye mkutano ili tujadili yote kwa pamoja, kwa sababu tukiendelea hivi tutaanza kutusiana.
Lakini wajua Joash, tutoe huu mjadala kwa labda siku nyingine utawaita wawili hawa siku yao tofauti.
Mtazamaji kama huyu amekera kwa sababu ya yale ambayo tunayajadili hapa.
Hakuna kutusikia.
So tuhakikishe kwamba tunaweka mipaka ili tusije tukapigana. Ren, tukiendelea na mazungumzo haya ya tathmini ya upinzani, tunapoendelea na mazungumzo haya, mwelekeo uwe upi ili tuweke serikali, kwa sababu tunajua mara nyingi upinzani unafaa kuhakikisha wana check on government, kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Tumeona Raila amefanya kwa muda mrefu, na tulikuwa tunaona namna ambavyo alikuwa anashinikiza serikali kufanya mawili matatu. Kwenda mbele tufanyeje ili tukue Na ule ukweli na uhakiki wa kweli kuhusiana na yale ambayo yanafaa kuhakikishwa kwa serikali?
Mwanzo upinzani katika taifa la Kenya haimaanishi kwamba upinzani kazi yake ni kukosoa serikali. Upinzani inaweza kuja na maoni mbadala, inaweza kuja pia na sera, kwa sababu kuna viongozi ambao wako katika bunge ambao wamechaguliwa kwa vyama tofauti tofauti. Katika bunge ndio pale tunatengeza sheria za kusukuma taifa la Kenya mbele. Mara nyingi hata si Mheshimiwa Rais ndio mwenye kuongoza taifa.
Ndio.
Taifa linaongozwa toka katika bunge, katika zile bunge za counties, zile county assemblies. Walakini viongozi wetu wamekosa kumakinika, hawajui ni kwa sababu gani wameweza kuchaguliwa na wako katika uongozi. Ndio maana mimi kibinafsi nimejaribu kuandika petition ambayo nitapeleka katika bunge la kitaifa. Kiongozi yoyote ambaye anataka kukuwa mbunge ama anataka kuwania kiti cha ubunge lazima awe chini ya miaka 55.
Ndio.
Unapata watu ambao wanatoka katika serikali kuu ambao wako katika maafisi, mashirika kadha wa kadha, wanakuja baada ya amefanya retirement, anataka kwenda katika bunge, kwenda kulala pale. Pale bunge ni kwenda kutengeza sheria ambayo zitaweza kupeleka taifa letu mbele. Walakini tukizidi kupeleka propaganda, tutazidi kumdanganya mwananchi, matusi hapa na pale, tukisema wewe ni opposition na kidogo umetoka katika serikali. Nitampa mfano dada yangu hapa, leo yuko katika ama anapigia debe kiongozi wake Mheshimiwa Rigathi. Mimi sina neno na Mheshimiwa Rigathi, amekuwa kiongozi wangu katika UDA. Walakini siku ya leo sina brief ya chama changu cha UDA, nimekuja hapa kuchangamua mambo ya upinzani na kadhalika. Walakini ni vizuri sisi kama wananchi wa Kenya tuwe mara nyingi tuwe watu wa kweli, tusimdanganye mwananchi kwa kumwambia tunaenda barabara hii na nitakutoa katika shimo hii. Tukirejelea katika uongozi ama katika campaigns za 2022, mheshimiwa ama chama cha ODM na ama upinzani wakati huo cha Azimio, walisema kwamba kila mtu ataweza kupatiwa shilingi 6,000 kila mwezi wakiweza kushinda uchaguzi. Hii kidogo ukijaribu kuangalia kwa kweli hiyo haingewezekana. Walakini wananchi wengi sana walikuwa wanaomba kwamba hiyo 6,000 mheshimiwa mwenda zake angeweza kupata usukani, angeweza kuwapa. Wananchi wakakuwa na hiyo kidogo na hasira. Pande hii yetu pia kulikuwa na watu waliambiwa mambo ya asla hapa na pale. Kidogo kuna hadi wa sasa kuna wale ambao bado walikuwa na ile hopes bado hawajaweza kuziona. Ndio ni vyema kwa viongozi wetu, serikali kuu, upinzani pia, tukiahidi wananchi kitu fulani basi tu ensure kwamba yale yote tunasema ni ya kweli. Ile hatutaweza kufanya ni vyema. Hata mimi namwomba kiongozi wangu Mheshimiwa Rais, kuna yale amefanya makuu mengi sana ameweza kufanya, na yale hajaweza kufanya ni vyema kwake pia kujitokeza wazi, kuambia wananchi mimi nimefanya ambayo naweza hadi wa sasa, hii ingine pia mnipe muda nitaweza kumaliza. Na hivyo tutaenda mbele kama taifa na wananchi wote wale mashinani watakuwa wako sawa. Walakini tukiweza kusukuma propaganda, upinzani inazidi kusukuma propaganda, inamchafua akili ya mwananchi kwamba wewe umekosa kazi kwa sababu serikali haijakuweza kuajiri. Hiyo kidogo ndo hatuendi sawa. Pia mimi namweza kumwomba mwananchi aweze kuangalia ama aweze kumsikiza mwananchi yule kiongozi ama yule anatafuta kura kwa makini sana, na aweze kujua anataka nini. Naam.
Naam, shukran sana. Alenga, tukizungumzia kwenda mbele, najua tumejadili mengi kuhusiana na personalities sana. Mfumo wa vyama vya kisiasa ulivyosema ni swala ambalo liko kwenye sheria. Pia unachanganua masuala ya sera, namna ya kulainisha haya mambo. Labda tufanye vipi ili tumsaidie Mkenya, kwa sababu tukiona viongozi ambao wamesimama wanapigana hapa juu, kuna mtu pale chini anaumia. Tutasaidiaje Wakenya wetu sisi tukiwemo, ili tusonge mbele katika uongozi bora na vile vile kuhakikisha maendeleo yanafika mashinani?
Asante sana Josh kwa swali hili ambalo la muhimu sana kuturudisha kwa mjadala, manake kidogo tulikuwa tumepotea tukawa tunajadili watu tu. Na labda kabla ya kujibu hayo basi, kuna mambo ambayo Robert alisema hapo awali kwamba mimi ni kambe mwanaharakati wa DCP. Sijui Robert nikueleze vipi, manake tumetumia lugha ya Kiswahili. Kama basi hujaelewa msimamo wangu, nafikiri kuna ugumu kidogo. Manake nimesema na nikasisitiza nikasema kwamba tuokoe mjadala Kuliko kuelekea kujadili vigogo fulani, tuje tujadili tathmini ya taifa, state of the nation. Kama hilo haukuelewa, basi kuna ugumu. Pili ni kwamba nafikiri Alai anatoka katika upande ambao usipokubaliana nao basi wewe unakubaliana na mwingine.
Jamaa anasema tutoke kwa personalities na
Wajua, ulipokuwa ukiongea Alai nilinyamaza. Mimi sibishi mtu anapoongea, basi pia nawe nyamaza usikize. Twajua kule unakotoka ni kelele nyingi, lakini kwa hapa
kama ulikuwa unatamani kujibizana na Alai leo.
samahani, mimi sitakwenda hiyo direction. Ni kukueleza tu, na labda hata yule mwananchi ama wengi ambao wamepiga pale wamekuzungumzia wewe na wana sababu ambazo wanazungumzia. Wajua jinsi Wakenya wanavyoelewa eneo la Kileleshwa ni kama watu ambao wanajielewa, na watu hao walikupigia kura manake ulisimama katika chama cha ODM na walitaka uwakilishe eneo hilo kwa malengo fulani.
Ili usipotee.
Naam, tusonge mbele.
Na iwapo labda ungesimama na chama cha UDA labda wangefikiria tofauti. Basi rudi kwa njia ambayo labda walitaka wao. Hayo ni yako kuamua na
Boss, unataka kunielekeza kwa siasa yangu?
mimi kwa heshima tu, ulipokuwa unaongea uliongea vitu ambavyo havipendezi, tulinyamaza tu.
Jibu hoja yako. Nani ya vipendezi?
Sasa usifikiri kwamba wewe ndio una sauti zaidi, unaweza tubuli hapa online, unaweza tubuli, lakini hapa tutakukataza.
Joash. Joash. Show ni yako.
Hapana bana, umeongea zaidi na unapewa muda zaidi. Hata sisi ni kama wapenzi watazamaji, hatujakuja hapa kusikiza wewe Alai.
Sasa
Sasa tupe muda sisi pia tuongee.
Alenga, sasa jibu swali langu sasa. Jibu swali langu sasa.
Alenga,
Tupe muda tuongee bana.
Naam.
unauliza swali.
Ndivyo kama vile tulivyonyamaza sisi watatu, hatukuwa wenda wazimu, tulinyamaza
Tunakungoja, tunakungoja.
Naam, Alai,
tukakusikiza.
Tunakungoja baba.
wacha Alenga sasa tujibu hilo swali ambalo nimekuuliza.
Basi pia utakaponyamaza mimi nitaendelea.
Kwenda mbele tufanyeje?
Kwenda mbele.
Ndio.
Mwanzo kabisa, jinsi nilivyosema, wananchi wa sasa si wale wananchi wa kitambo.
Naam.
Wananchi wa sasa wanaweza kuangalia.
Naam.
Kama wewe kiongozi utakwenda ile direction ya kwenda kutafuta vyako wewe mwenyewe, kama vile tunavyowaona sasa hivi. Wajua Biblia inasema kwa matunda yao utawatambua. Mimi langu ni kuomba wananchi wa Kenya mwaka wa 2027, tazama kiongozi jinsi alivyo, mwangalie mienendo yake na historia yake. Akiwa anazungumza, anazungumzia yapi? Anazungumzia yanayo kuhusu wewe ama ni ya kumhusu yeye mwenyewe?
Naam.
Mashinikizo haya ambayo tunapewa kwa lazima lazima, ukiwa mwana Kenya, aidha uwe kwa upande wa William Ruto, usipokuwa huko uende kwa Gachagua, na usipokubaliana na huyu labda wewe ni waule. Hayo ni mambo ya kipumbavu. Siasa ambazo tumefika kwa sasa hivi, tumwache kila mwananchi aweze kumwangalia kila mwanasiasa anapozungumza na amue yupi ambaye anamwambia ukweli. Mambo ya maendeleo si mambo ya kupawa na rais. Maanake kuna kundi ambalo linashughulikia bajeti katika bunge letu.
Ndio.
Katika kundi hilo idara zote za kitaifa huwa zinapeleka bajeti yao na wanasema kwamba katika idara ya barabara na ujenzi tuna haya ya kufanya.
Naam.
Basi wanakuja pale wanatetea yale ambao walisema wanataka kufanya. Na bunge inasema hili tumekubali mtafanya, hapa hakuna pesa, hapa mtangoja kidogo, hapa tutaanza na phase 1 ama pale ambapo imefika.
Ndio.
Hakuna maendeleo ambayo mtu atapeana juu ya gari. Lazima tuelewe hayo.
Naam.
Mtu hata kuja kwenu aseme hii barabara kutoka hapa mpaka pale itajengwa kuanzia leo. Sasa tujiulize kama wananchi, kweli umesema itajengwa kuanzia leo, kweli tunaona matrekta yako pale, lakini bajeti utaitoa wapi? Hizi pesa unataka kutoa kwa mfuko wako? Tuambie ukweli, kama barabara inagharimu bilioni 2, utatoa kwa mfuko wako bilioni 2 ama kwa akaunti yako ya benki ukatujengee? Kama haya mambo hayakupitishwa kwa bajeti ya mwaka 2025 hadi 2026, wewe hii bajeti ya bilioni 2 utaitoa wapi? Hayo ndio maswali ambao lazima wananchi waendelee kujiuliza. Maanake tumeona ahadi, tumeona kutenga, lakini kukamilisha ndiko bado tunangojea.
Ndio.
Basi wananchi wawe na zile nguvu za kuweza kuuliza haya maswali, na nafikiri wengi wao wananyamaza, na si ati kwamba ni wapumbavu. Wanajua kwamba hapa tunadanganywa, hapa hatuambiwi kweli, hapa hatuambiwi sawa vile ilivyo. Cha msingi ni kwamba wananchi wa Kenya wajiulize mambo matatu ambayo yanatugharimu sana katika taifa. Jambo la kwanza ni afya.
Je, afya yetu inafanya kazi? Jambo la pili ni elimu. Elimu yetu inafanya kazi? Kabla hatujajenga kiwanja cha mpira, kuna madarasa ya kutosha? Kabla hatujajenga expressway, wahadhiri wamelipwa, walimu wamelipwa? Jambo la tatu ni jambo ambalo linatuhusu sisi wote, usalama. Tuna usalama wa kutosha? Vitengo vyetu vinawajibika? Zile idara ambazo zinasimamia kuchunga hatma ya Wakenya, aidha wako hapa ndani ama wako nje, ya mambo yanashughulikiwa? Basi Wakenya wanapokufia Tanzania ama Wakenya wanaposhikwa Uganda, huyo ambaye ameshikwa si mtoto wa Rigathi Gachagua. Na tunapouliza swali kama hilo, tunauliza Mkenya wa kawaida. Leo hii kuna familia ambayo hata jana ilikuwa kwa runinga ikiuliza, tupeni tu maiti tuzike. Hilo ni jambo la muhimu sana kwa familia hiyo kuweza kusahau ama kuweza kumalizia safari ya mpenzi wao. Lakini taifa letu linadharau. Watu kama Alai tukiuliza maswali kama hayo wanatubrand kama watu wa Gachagua. Tunauliza maswali na hatutakoma. Maswali haya lazima tuyaulize.
Shukrani sana. Asante sana kwa kauli hiyo.
Mkasirike mfurahi, tutayauliza tu.
Mtazamaji, ndo kauli za viongozi na vilevile wachanganuzi ambao nimewaita studioni, na ni hisia zao, si hisia za runinga ya TV47. Hivi sasa nikutoe studioni nikupeleke mashinani tuzungumzie ni yepi wakazi wako nayo. Wakazi wa kaunti ya Kiambu wamezungumzia mjadala huu, hebu tuwasikilize wanachokisema.
Kigatha wa Kionywe kutoka Kikuyu, na mambo ya upinzani ni kusema ya kwamba wakati Raila Odinga ameenda na watu wadhani ya kwamba upinzani imekufa, ni kusema ya kwamba watu wa Kenya wengi wao ni wapinzani, na kulingana na vile serikali imepeleka watu wetu, haswa hii serikali ambayo ilikuwa imesema ati ya kwamba itatunza watu wale ambao walipatia kura, wakati walipokataa kutimiza ahadi zao, ndio mchipuko wa upinzani mkubwa zaidi ukatokea. Na upinzani sio ati ni watu ambao ni wakubwa. Wale ambao wako kwa upinzani ni wale ambao ni wananchi wenyewe wa Kenya. Wale ambao wanasema mitazamo yao ni one term, sio viongozi ambao ni wa vyama kubwa, ni wananchi wenyewe ambao ni wapinzani wakiongozwa na viongozi wao. Kwa hivyo Kenya imekuwa na upinzani changia tulipotoka kwenye uchaguzi, kwa sababu wale watu ambao waliahidi Wakenya mambo mengi walikosa kuwatimizia ahadi zao, na ndio maana upinzani imekuja kwa njia kubwa mpaka 2027. Joto liko na litazidi kuwa, kwa sababu unajua kuna ile by-election ya Mbeere na ingine pale katika pande ya Mombasa, na kule Malava kuna joto kali ya by-elections. Kwa hivyo ni kama tayari ngoma za kampeni zimeanza kucharazwa, na kwa hivyo hii joto haliishi saa hii, litazidi kuwa moto, kwa sababu watu wengi wa Kenya bado hawajatosheka na hii serikali. Kwa hivyo upinzani uko na joto la kuwa. Wangu kwa viongozi hasa wale ambao ni wa upinzani, wote ni waungane pamoja. Kama nataka kubadilisha hii serikali, wajue ya kwamba serikali hii iko na pesa mingi sana na hawezi kutoa hii serikali wakiwa wenyewe wanapigana. Kwa hivyo wito wangu ni kwa Rigathi wa Gachagua ambaye ndio kiongozi wa upinzani katika Mount Kenya, na Kalonzo Musyoka ambaye vile vile ni mpinzani mkubwa pande ya Eastern, na tuko na Matiang'i ambaye anasimamia na Jubilee. Wote akina Natembeya wote waungane pamoja, walete kiongozi mmoja ambaye atakuja kupinga yule ambaye yuko kiti cha urais, na ndiposa waweze kumuondoa kwenye kiti cha urais. Kwa hivyo wote washikane, watetee mtu mmoja aweze kumtimua bure bio na iwe ni one term.
Majina naitwa Felix Maina. Mtazamo wangu kwa mlengo wa upinzani, naona ni vizuri hawa watu wa upinzani kutoa serikali makosa, sababu ile serikali tuko nayo haitaki tukiongea sisi kama wananchi, na ndiposa ni vizuri viongozi waongee ili Kenya iendelee. Kila kiongozi anafaa kuwa kazini akifanya kazi, akituletea maendeleo venye walituambilia 2022. Na wakati wa siasa unakuja, tupige siasa. Wito wangu kwa viongozi, ningewahimiza vizuri Wafanyie wananchi kazi na waangalie masilahi ya wananchi, hasa kwa SHA, kwa health waangalie vizuri na masomo na kwa ajili vijana kazi, Kenya iendelee.
Mwito wangu kwa upande wa upinzani ni kwamba wanafaa kuwa pamoja ndio waweze kutupa mwongozo wakati wa siasa tunapoelekea kufanya siasa. Kwa sasa wanafaa kuungana, kushikana ili na kuweza kutueleza sera zao zote wanapoendelea kupiga siasa. Mwito wangu wa viongozi wa upinzani ni waweze kuwa wameshikana pamoja wanapoelekea hizi by elections ambazo tunaelekea, wawe wameshikana vile naona wanaendelea kuwa wameshikana na kutupa mwongozo kama sisi kama wananchi tuna.
Na mtazamaji, ni kauli za wakazi kutoka kaunti ya Kiambu. Tuelekee katika kaunti ya Kisumu tusikilize wakazi wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo. Laban Shikokoti, usukani kwako.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, nipo katikati ya jiji la Kisumu katika eneo la michezo la Sports Ground hapa, na ikiwa imesalia tu miaka miwili taifa liingie katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, tayari tunaona upinzani una heka heka ya kuendeleza siasa humu nchini, lakini mustakabali wao ni upi? Hapa ninaye profesa katika kaunti hii ya Kisumu, atueleze tu maoni yake kuhusiana na suala hili la upinzani. Tuanze tu kwa jina lako, wewe ni nani, na utueleze iwapo upinzani kwa kweli una nguvu ya kutikisa na kufanya mabadiliko makubwa kisiasa humu nchini.
Yeah, my name is Jacob Otina Kach. I'm a resident of Kisumu. But what I know about the opposition, if they are not united, they will not defeat Ruto. Because Ruto is a doer. Ruto does not do things halfway. What is going to happen? This person, the president, Dr. William Ruto, will divide cubes in Rift Valley because these people have investment in Rift Valley. What is going to happen? Those people who have investment will ever support the current government because they are thinking through their belly, they are thinking about their investment. What is going to happen? Only Ruto, if he's never careful, education is failing, health is failing. If he can rectify health and education, then I do not know. I do not know who is going to defeat Ruto because he's a doer. What is going to happen if he fails to capture the Luo Nyanza, particularly the ODM wing? He might fail. But what I know is a doer, and is very critical in thinking. If you unite the ODM fraternity, then I'm sure Ruto is going. What is going to happen? The Luos have been on the opposition for 60 years. The death of the hero, Raila, has made Luo become confused. But because of good thoughts of Raila, he decided to make Luo go through, visit Ruto and unite to make Ruto become so stable. What I'm thinking, if Ruto captures Luo, he may think because Luos, majority of Luos may not be having money, but they have the capacity. They have the capacity in terms of politics.
Una maana kwamba juhudi za upinzani lazima wakaze kamba ili waweze kushawishi Wakenya wa kuwapigia kura. Maanake unapozungumza ni kama unaashiria kwamba tayari serikali ina nguvu ukilinganisha na upinzani.
The opposition may not have the ability because what I'm seeing, majority of them are thinking through the belly. Yeah.
Na joto ambalo tunashuhudia sasa humo nchini, je, unaona kwamba ni mapema sana kushuhudia hizi hekaheka za kisiasa ama ni wakati sasa ni mwafaka umewadia kuweza viongozi kuendeleza kampeni zao?
That is normal in Kenya. You know, after almost 2 years to come, Kenya is ever like that. The steam of politics starts immediately. And what it is, because people are dissatisfied. What it is, the families are suffering because of financial crisis. And then people would wish to make Ruto know that situation is never stable. But what I know, Ruto is a doer. Ruto should think about education. Ruto should think about health. Because education is failing, capitation is never there. But if he thinks well about capitation, then who else? Kalonzo may be supported by the Americans. But what it is, he does not have the capacity. Yes.
Je, labda kauli yako ya mwisho ni ipi iwapo ikizingatiwa kwamba viongozi wameanza kufanya kampeni mapema? Je, wito wako ni upi kuhusiana na
I have said it is normal in Kenya because of the heat of politics. Kenyans, even if it is remaining 3 years, they start campaigning. That is normal in Kenya. It would be like that until campaign periods.
Okay.
Yes.
Asante sana. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyomwona yule ni profesa katika kaunti ya Kisumu akiwa anazungumzia tu wazi kuhusiana na siasa za humu nchini, haswa hatma ya upinzani. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako Onsare.
Naam, asante sana Laban Shikokoti ukizungumza na profesa hapo kuhusiana na masuala haya ya kisiasa na vilevile uongozi. Ametoa kauli zake na ni kauli zake tunavyosema hapa ndani ya TV47 tukizungumzia uchanganuzi huo wa tathmini ya siasa na vilevile upinzani, tukizidi kusonga mbele. Wanjiku Thiga, najua hujazungumza pia, lakini nikupe nafasi tunapozungumzia siasa hizi na tathmini ya upinzani, tukikamilisha, nataka niwagawie dakika mbili mbili, kauli zako za mwisho ni zipi?
Kwangu ni kushukuru viongozi wetu katika upinzani na ule ushikamano wako nayo na kuendelea kuwasihi tuwe pamoja.
Ndio.
Our goal ni moja, kumwondoa kiongozi Ruto.
Ndio.
Na let's remain focused. Na vile vile kuhamasisha vijana waingie katika chama chetu cha DCP. Nominations 50% zitapewa vijana. Party tickets vile vile vijana wataweza kuaccess ndio waweze ku represent vijana wenzao katika county assemblies, katika National Assembly pia. Karibuni nyote DCP.
Naam, shukran sana kwa kauli zako Robert Alai, tukikamilisha.
Naam, asante sana na nafikiri vizuri kwamba ni tuhimize viongozi wakumbuke Kenya kabla hawajajikumbuka wenyewe ama chama chao. Wakumbuke kwamba kuna nchi lazima tubaki nayo, na kama tunabaki na nchi lazima tuwafikirie Kenya, wasifikirie jamii, wasifikirie eneo wanatoka, wafikirie Kenya, kwa sababu kuna mambo mengi sana. Na kama nia yako ni kuondoa William Ruto, lazima useme kwamba unataka kufanya yapi kushinda William Ruto na unataka kuyafanya kivipi, ili kwamba hoja yako pia tuinunue, tusinunue uoga yenye tunauziwa ya kuogopa mtu binafsi, kwa sababu mara nyingi sana watu walienda kupiga kura wakiogopa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na saa hizi ni kama William Ruto atakuwa ndio anatumika kwa kuogopesha wapiga kura ili kusema kwamba mtu mwenye hatutaki ni William Ruto, unaweza kupigia mtu yote kura lakini bora tu utaki William Ruto. So lazima tujue kwamba tunataka kubadilisha yapi kwa afya, tunataka kubadilisha yapi kwa elimu, tunataka kubadilisha yapi kwa kilimo na kadhalika. So lazima tuweke Kenya iboreke na miji, kaunti zetu pia lazima ziendeshwe vizuri. Sawa.
Naam, shukran sana. Koech Ren.
Naam, mimi ningependa kusisitiza na kuwarai viongozi wote haswa Mheshimiwa Rais azidi kusukuma gurudumu la taifa, jukumu lake ambao Na mwananchi sio ya one term, amepatiwa amalize miaka zake 5. Kama mwananchi atafurahia kazi yake, basi ataweza kumrejesha katika uongozi. Viongozi wa upinzani wote ambao naona kama ajenda yao ni Ruto one term kidogo wamepotea na warudi katika meza na kujaribu kuchora yale yote wataweza kutakia kumfanyia mwananchi wa Kenya. Taifa la Kenya lina mengi sana inahitaji. Kuna miundo misingi, kuna uchumi na kadhalika. Tukisema tu wimbo wetu kila wakati ni one term, basi tunawapoteza wananchi na tunadanganya wananchi, kwa sababu hiyo one term haitabadilisha chochote. Ni viongozi wamakinike, na pia bila kusahau, naomba vijana waweze kujitokeza katika ulingo wa siasa. Mimi nitakuwa nawania kiti cha ubunge, na nimesema na nazidi kurudia, wale watu wako zaidi ya miaka 55, mtu asijaribu kuwania kiti cha ubunge, aweze kusonga mbele katika seneti, ugavana na kadhalika. Katika bunge tuachie vijana ambao wanajitokeza, ambao hawana rasilimali za kutosha. Kuna jamaa fulani ambaye alisema kuna mambo ya handout. Handout pia mimi ningependa pia kuomba wananchi tujiepushe na mambo ya handout ili tuweze kuchagua viongozi ambao watatusaidia katika siku zinazokuja. Naam.
Naam, asante sana Koech Ren. Alenga, kauli yako ya mwisho.
Kumalizia, mwanzo ni kushukuru kwa mwaliko huu na wale ambao wametusikiza na kututazama asubuhi ya leo. Langu ni kuwahimiza wananchi au wanasiasa na viongozi wetu, nidhamu ya kisiasa ni muhimu. Nidhamu ya kisiasa inamaanisha kwamba iwapo uliwania kiti fulani kama urais na ukakosa kupata kiti hicho, chukua muda wako wa miaka 5, subiri kule nje ukipanga mikakati, rudi katika kinyang'anyiro. Tunaporundikana katika serikali ambayo inatawala, tunafifiza yale malengo ambayo wananchi wa kawaida walitarajia tuweze kuyafanya tukiwa katika siasa za upinzani. Na siasa za upinzani sio laana na si mahali pabaya pakuwa. Mataifa mengi yameendelea kwa ajili ya kuwa na serikali inayotawala na vyama vya kisiasa vya upinzani vilivyo nje kuweza kurekebisha na kuiongoza serikali na kuichangia pale ambapo wanaona serikali inafifia. La tatu ni kwa vijana ambao nawasihi siku ya leo, katika kura za 2027, hii ndio fursa yetu vijana kuweza kujinyakulia utawala ambao umekita mizizi katika kizazi cha hapo awali. Tuweze kutawala pia sisi na tuweze kuwafungulia vijana wenzetu wanaotufuata nyuma, Gen Z na Gen Alpha, wapate kitu ambacho watarithi kutoka kwetu. Mimi katika siasa za 2027 nitawania kiti cha ubunge pale Vihiga constituency, na inshallah Mungu akipenda tuweze kuwakilisha vijana na tulilie mahitaji yao na tuweze kuyaleta mbele ya bunge ili yaweze kupata suluhisho. Mwisho kabisa ni kuwasihi wananchi wa Kenya tuwe na siasa ya amani, siasa iliyojengwa katika misingi ya sera, wala si kujadili viongozi ama kujikita katika mirengo fulani na tukaona kwamba hapo ndipo haja zetu zinaweza kusawazishwa. Tuwe na msimamo na mtazamo wa mbele kulijenga taifa hili ambalo ni langu wewe, ni lako wewe na ni langu mimi.
Naam. Shukran sana Alenga Torosdat ambaye ni mchanganuzi wa sera na vilevile masuala ya kisiasa, na kila laheri unakowania. Asante sana Koech Ren, najua pia unawania kule Trans Nzoia, utakuwa unatuambia tukiendelea na mazungumzo. Alai, kila laheri. Sijui kama utarejelea Kileleshwa ama
Bado muda bado.
Utatuambia.
Wanjiku amesema ana tiketi kwa
Utatuambia. Asante. Shukran sana, kila laheri tena. Dada, kila laheri, na najua ukiwa kiongozi wa vijana kama mwenyekiti, najua kuna mahali unawania, sio? Wapi haswa?
Nitatangaza.
Naam, asante sana mtazamaji, nao ndo wageni wangu siku ya leo. Najua tumepiga siasa, tukavurugana, mambo yakakuwa sawa. Mwisho wa siku semi za kuvutia na vile vile kutia moyo. Sisi sote ni Wakenya, tushikane, tuendeshe siasa na vile vile tufanye uamuzi ambao utatufaa sisi kama Wakenya tunapozidi kulisukuma gurudumu la maisha, tukitarajia maendeleo na vile vile ustawi wa taifa kwa ujumla. Hapo ndipo nafunga awamu hii. Awamu nyingine ni taarifa. Endelea kufuatilia TV47 kwa mengi zaidi katika vipindi na vile vile taarifa ambazo zinachipuka. Wanakwetu wananiita Joash Onsare.